Niajeaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zilizo trendi mtandaoni. Tuko hapa na Lukamba na mke wake bana Mange Kimambi. Kupitia page ya Mange Kimambi ameposti video ya mke wake akitoka kudanga. Ni mke wa Lukamba ambaye ni Cecy, ametoka kudanga bana, akaja na kibunda. Unazungumziaje ili mke wako anatoka kudanga? Neno kudanga ni mke wako kwanza kudanga, unaweza kuzungumzia
Yaani unajua ukiangalia tafasiri ya kudanga ni kurukaruka. Kudanga ni mtu ambaye hajatulia sehemu moja.
Hapa yuko hapa leo kalala na huyu, kesho na huyu.
Kwamba ni mtu ambaye yeye hivyo yani umeona.
Hapo ndoa inaweza ikaendelea.
Inategemea na makubaliano.
Kumbe wako kuna makubaliano hapo kati ya na mtu.
Wakati kati ya mtu na mtu. Yani mtu
Alafu sisi wasemaji tunabaki ni kusema.
nabaki sasa ni kusema na kuzungumza. Ni kama vile mtu kumuona kwamba ameenda kutengeneza nini? Si nini umeona? Kwa watu kama wamekubaliana, kwa sababu unaambiwa hivi kwenye ndoa, ndoa hailazimishwi. Ndoa ni watu wawili. Ndoa ni watu wawili, mkikubaliana hiyo inapitishwa.
Kaka wa taifa bana kaonekana katika video hii hapo ambayo alikuwa ameenda kumpokea mke wake airport bana.
Thank you, baby. Oh my God. See my husband.
How you doing, my love? You look great. Umependeza.
Thank you, baby. Oh my God. See my husband.
How you doing, my love? You look great. Umependeza.
Lakini Mange Kimambi alikuja na ujumbe ukisema hapo Lukamba roho kwatu. Roho kwatu.
Roho nyeupe.
Roho yani ile
Yaani roho imefurahi, imeenjoy.
Lakini aliendelea kusema hela za kudanga zimeingia rasmi. Hela za kudanga zimeingia rasmi. Kwa hapo inasemekana yani anavyomaanisha yeye ni kwamba mke wake huwa anatunza pesa ile ila anodanga afu anamletea mume wake.
Yaani hiyo hiyo ni makubaliano, kwa sababu nakumbuka kuna nyimbo moja ambayo aliimba nani, aliimba yani Vikenzo.
Au ndio makubaliano ambayo yanaweza kwa
Na hii mpya mpya anaimbaje? Anasema si wazee si ni kuna mdada yule mdada pale yule anaitwa nani? Anaitwa nani? Mke wa Navy Kenzo.
Na Vikenzo yule.
Huyu mbongo huyo.
Mbongo na Vikenzo yule mwingine au mbongo?
Yule Dikenzo yule ni Aika, mke wake yule Aika.
Aika.
Kuna neno fulani alilitumia pale kwamba hao wazee wa nini si watakula kwa macho kama sikosei, umeona?
Watakula kwa macho. Kwa hiyo sisi tutakula kwa macho.
Eh, watakula kwa macho. Kwa maana wale watakula kwa macho lakini bado hatuacha kitu. Wakileta mzigo anachota moto. Umeona? Kwa hiyo maana kwamba hatuwezi kuizungumzia style anayokuwa anaitumia huyo mwanamke wa LUKAMBA.
Wa Lukamba.
Hatujui ni style gani anaitumia mpaka kupata mkwanja. Umeona?
Unaona? Ila wanawake sisi tunapenda vibaya. Wanawake sisi tunapenda vibaya. Yaani unasuguliwa hadi inaota sugu. Yaani kaivanti.
Kaivanti.
Yaani unasuguliwa mpaka inaota sugu.
Sasa inaota sugu. Sasa
Zeni pesa nimpe mtoto wa mama mkwe. Yaani unasuguliwa mpaka unaota sugu afu zeni pesa unampa mtoto wa mama mkwe.
Ukiangalia kwamba kwanza kuna kitu kimoja kinasema hivi. Kwani kila kitu mpaka mtu mwanaume nitoe? Hela ni nini nitoe? Hela ni nini nitoe? Kutunza zamzamu, na ndio maana hatutaki mwanamke ambaye hana kazi.
Kwa hapo unamaanisha kutunza ni zamzam.
Kutunza ni zamzamu. Mimi nimemtunza mimi, amemtunza yeye. Kwani kuna dhambi gani hapo? Mimi nimemtunza mimi, amemtunza yeye. Kwa sababu kitu kimoja unaambiwa hivi. Bwana, kitu chochote kile cha mwanamke akipita mwanaume hakiachi fingerprint brother.
Changu changu chake chako. Changu changu chako chako.
Kwa sababu unaambiwa hivi.
Si wanawake wanasemaga hivyo. Changu ni changu.
Chako chako.
Alafu chako ni changu.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu mwanamke anaweza kukuwekea warranty kipimo kwamba huu muda inatakiwa nyumbani. Cha kwake hicho.
Cha kwake.
Cha kwake hicho. Kwa hiyo ukipewa kipimo hicho, ala wajomba huu muda nitaka niende nyumbani. Hata kama uko kwenye kahawa. Umeona? Huu muda nitakuwa niende jamani nyumbani kwa sababu unajua familia yangu na nini, unaleta uswahili uswahili pale na nini umeona? Lakini nyumbani utaelekea kwa sababu hicho sio cha kwako.
Kwa hiyo Lukamba kumbe ipo sawa.
Ah, mimi namuona yuko sawa tu kwa sababu safi tu kama mtu
Safi safi, yani mambo safi safi.
Kama Mtu anakuletea laki milioni mwaga tu safi.
Kaka wa taifa yuko safi safi.
Ih, kuna mtu Ah, naachaje?
Unachota tu.
Naachaje?
Kwa mzigo hata wewe unachota.
Hata mimi naachaje kwa mfano?
Ah, mimi hapana.
Mtu kaniletea eh?
Mimi hapana.
Ah, wewe nani Mtu kwanza hebu angalia.
Mimi hapana.
Kwanza hata kama atakuwa anaenda kudanga basi ni kiwango cha taifa. Mtu anaenda DUBAI.
Anda.
DUBAI hapana masiara ni.
600,000 kwa siku.
Eh? Chai unajua Chai unajua kule bei gani?
Kwa siku anaingiza 600,000. Sasa anaingiza 600,000 ukipiga kwa mwezi.
Ah,
Na anakaa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Alafu anakuja huko anakaa tena miezi hii mitatu.
Naomba unipe ofa nipigie sana. Naomba ina maana kwa hiyo ina maana hapo hana weekend.
Hamna weekend, yani ukienda miezi mitatu weekend unakuja kukaa weekend kama alivyorudi huku anakaa miezi mitatu.
Akirudi huku miezi mitatu.
Yani siku 90 zote anakuwa kule. 600,000 mara 90 ni shilingi ngapi hapo?
600,000 mara 90.
Siku 90, ni siku 90. Anakaa kule siku 90 na huku anakuja kukaa siku 90 ambayo ni weekend kwa mume wake sasa. Anakuwa anakipumzisha.
Anakipumzisha.
Eh,
Au sio mbaya.
Sio mbaya.
Eh, Inakuja kama milioni 5, milioni 54 hivi.
Inakuwa kama bei gani hapo? Eh, milioni 54.
Eh.
Kumbe ya mabeki. Lazima kumbe uwe nanili. Lakini wadau na wenyewe waliendelea kushusha komenti zao bana. Jinga hicho kitoto jamani, kijinga sana hicho kitoto, unaona? Ehe. Huu huko kudanga hivi hajaona beti zaidi ya huyu au huyu ndio mbuyu wake? Huko kudanga hajaona betri zaidi ya huyu Lukamba kaka wa taifa. Nacheka kama mazuri ila michambo yake mpaka sasa hivi sasa siamini kama ni yeye aliyekuwa anaandika mwandiko wa kichambo chake kile demu. Unaona, ha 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 ha, huyu kalicheka kwanza. Unaona, siwezi fanya huo ujinga, baada hata ni invest baadaye haijulikani kama litazeeka na soko litakwisha. Unaona, huyu hapa ni mdada Petronia anasemaje? Hawezi kufanya huo ujinga baada ile hela ainvest, yani afanye miradi mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu muda unaenda, muda unaenda, utakuja uzeeke, soko litapungua.
Ah, sasa soko likishapungua huwezi kujua mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia milioni 54 sio pesa ndogo. Milioni 54 sio pesa ndogo. Basi tufanye hivi, amebakiza milioni 50, ile milioni 4 matumizi. Tufanye hivi, tuchukue kule milioni 5. Sawa?
Au 10.
Au 10, ibaki milioni 40. Unaona vizuri? Milioni 40 hiyo basi tuiache. Hiyo nyingine yote iwe milioni 14 iwe ni matumizi yake mpaka kurudi huku. Miezi hiyo miezi mitatu, siku 90. Unataka kuniambia ni pesa ndogo ambacho huwezi kufanya. Na hiyo sio mara moja. Na hiyo sio mara moja. Akija huku kwa sababu hawezi kuzidi wiki.
Wiki tatu. Miezi mitatu anakaa.
Akija huku. Ah, akija huku Tanzania.
Anakaa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ndio anaenda tena miezi mitatu.
Ah, sio mbaya. Sio mbaya.
Sio mbaya.
Kwa hiyo ina maana hapo kuna vitu viwili, kuna mapumziko. Kuna mapumziko Na muda wa kazi.
Na muda wa kazi.
Yaani kuna kazini na kuna mapumziko.
Asivyo kwa likizo.
Yuko likizo. Ah, sio mbaya. Na mimi bana,
Kwa hiyo huduma kule DUBAI saizi huduma likizo.
mimi nimebless kabisa kwamba maisha yao yaendelee.
Hapana.
Piga mkwanja.
Ha, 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 huyu hapa alicheka. Ha, ha, ha. Kuna wanaume duniani, dunia hii wameumbiwa raha tu.
Pointi. Na mimi nikiwemo. Pointi.
Wameumbiwa raha tu.
Ah, mbona uteseke?
Hamtaki
Kwa nini uteseke jamani? Kwa nini uteseke? Afa maisha bana. Haya maisha tunaishi kwa kutegemeana.
Tegemee.
Tunaishi kwa kutegemeana. Sio kila siku.
Unaona? Huyu hapa Zuru. Zuru bana amezungumza lake na lenye la moyoni. Watu wanatoa ya moyoni. Yaani hata mimi nashangaa. Yaani mimi bora unisugue bure, lakini pesa yangu upati hata senti.
Sasa kwani kuna tofauti gani hapo?
Yaani bora umsugue bure. Yaani Lukamba bora sugue bure, lakini ile pesa yake ya kudanga upati hata 100.
Basi huyu katika maisha yake huyu amefeli kwa sababu maisha yanafanywa na mipango. Maisha ni mipango. Mipango ni nini? Mipango ni kile ndio maana kama kipindi cha kabla ya smartphone Kuna message moja ilikuwa inatumika sana, anasema hivi kwamba tukafanya mpango, nikamwambia akawa ameenda mwanamke wangu alipoingia, mimi nikamwambia uwe nani, lakini yule mwanaume alipochelewa chelewa akakuta mke wake afanyeje? Jamaa kashamtembezea.
Kashamtembezea konga.
Kashamtembezea.
Kashamtembezea. Mambo fulani.
Eh. Mambo ile daraja la nini?
Basi Mange msamee mwenzio, wamsamee mwenzao bana. Ilikuwa alikuwa